Sawa. Kwa hiyo tuache mdomo. Huyu anafanya vibaya, huyu sio anafanya. Jamani, kipindi hichi mimi nimewambia, nimeposti juzi nikaa naambia kila Mtanzania, kila yote, tuombee nchi, tuombee amani, amani ya Yesu itawale. Sawa? Tuombee nchi, tuombee amani ya Yesu itawale kipindi cha uchaguzi. Hamna mtu ambaye hii amani tusipoombea ikiondoka tutaumia. Na ndio maana nikaa naambia tuache kusemana semana vibaya, tushauriane, mtu unamshauri, lakini sio kutukanana. Lakini sio kuumiza, haipendezi. Hata Mungu mwenyewe mbinguni hapendezi kuona matusi yanaendelea duniani, mnaanza kutukana tukana. Mungu hapendezwi na hivyo vitu mbinguni, hapendezwi. Ndio maana Mungu anasema kosea mwenzako mshauri tu. Unaona? Sijui kama unanielewa. Inakuwa ni hivyo. Na Mungu anasema akikufanyia ubaya usilipe ubaya, wewe lipa mazuri. Wanaolipa mabaya ni watu hapo kwenye ufalme wa shetani. Sisi tuliopo kwa Yesu huwa hatulipi mabaya, tunalipa mazuri, jema mpaka jema. Na hili naliongelea hapa kwenye mtandaoni, na nikipata fursa kwenye zile interview kwenye hizi TV kubwa nitakazoenda, na hakikisha lazima niliongelee na TV zote zitaelewa, nitakuwa live, nitaongea. Nitaongea mpaka kieleweke. Sasa hivi tunaona mambo tumetulia, pastor, nimeibuka sasa.